Mama yangu huyu kwa fungu la 10 aliyotoa, natamka biashara yako ya nyama isiferi kwa jina la Yesu. Ukaone matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kaweke pale mule ndani. Baba, ninakushukuru kwa binti yangu huyu, anafanya kazi ya mapishi. Mbariki kwa kazi yake Bwana anaitenda. Fungu la 10 aliyotoa, mpe kibali. Chakula anachopika kisioze, kisichache katika jina la Yesu. Na yale yaliyokuwa yamefungwa yafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zimwachie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya binti yangu huyu. Unaenda kuweka mule kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amesimama kwa niaba ya mama yake, naomba umbariki, umtendee mema. Biashara yake isioze, biashara yake isichache. Wateja waje, hakuna uchawi wala ya mauti katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, asante kwa mtumishi wako Paulo, amesimama na zaka, naomba umbariki, umtendee mema katika jina la Yesu. Baraka zako ziwe juu yake, wala usimpungukie yeye na familia yake katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa kazi anayoifanya mtumishi wako ya kuuza makande na mahindi na viazi. Umbariki, umtendee mema katika jina la Yesu Kristo. Nenda kafanikiwe mwanangu, mikono yako isizae mapoza. Baba, kwa jina la Yesu nambariki binti huyu kwa hicho anachokifanya, umtendee mema wala usimpungukie. Neema yako iwe kubwa kwake katika jina la Yesu. Nguvu za giza zimwachie, roho za mazuio zimwachie, roho ya mazuio imwachie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka, usirudi tena. Toka, mwachie, achia uchumi wake. Unamzuia kufanikiwa, unamzuia kwenda mbali. Kupitia zaka hii namvusha ng'ambo, namvusha ng'ambo. Haya, kwa heri, kwa heri. Mizimu mibaya pasuka, mwachie, mwachie kupitia zaka. Sadaka ina nguvu ya kukomboa. Mmeona? Ina maana huyu alikuwa anazuia kufanya haya mambo. Pasuka pepo, pasuka mara mia, fire! Mwachie, achia uchumi wake, achia maisha yake, nampatanisha na pesa, nampatanisha na mafanikio. Roho chafu, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Mizimu mibaya, mwachieni huyu na kufungua 100% kwa jina la Yesu. Baba, mtoto huyu amiliki pesa.
Lift up your hands towards heaven this evening. Inua mkono yako juu kwa Yesu mahali hapa, maana Mungu yuko hapa. Hautoki hapa bila ulikuja hapa. Wengine wenu wamebeba mizigo mengi, wengine wenu wamelemewa, hawajui watazame wapi. Nataka utazame Mungu aliye juu, maana anabadilisha situation yako. Inua mikono yako juu kwa Yesu.
Touch the name of Jesus. Zaka hii ikazae matunda kwako na kurudisha barabarani mwanangu. Ndio, hakuna mazuio, hakuna mazuio, hakuna mazuio. Nenda kafanikiwe. Na kubariki mwanangu, nenda kafanikiwe. Hakuna mazuio. Touch in the name of Jesus. Nakubarikia, nakupa kibali mbele ya wakuu. Nenda kafanikiwe. Mikono hii isizae mapoza kwa jina la Yesu. Nakataa hasara juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Nenda kafanikiwe, kaone neema. Touch in the name of Jesus. Nenda kafanikiwe katika jina la Yesu. Zaka.
Baba, nambarikia Lydia na kazi yake. Nenda kafanye kapate mafanikio. Navunja nguvu za giza na kila roho ya uharibifu. Mikono yako ikabarikiwe. Kazi ya mikono yako ikabarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Naomba sasa mje na sadaka ya kawaida. Karibu. Karibu na sadaka ya kawaida. Selina huyo. Baba, kupitia sadaka hii namuita huyo mume wa Selina hapa. Njoo! Hayo maroho yaliyomfunga mume wa Selina, toka! Toka! Mwachie. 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 Mama mkwe. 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 Pasuka, mwachie. Mwachie. Sio mnamzuia mtu, mnamsaidia. Kama anadondoka mnamdaka. Kwa jina la Yesu Kristo. Mama mkwe, mbinu zako nimezijua. Toa ulichoweka kwa mtoto. Toa ulichoweka kwa mtoto wako. Toa haraka. Toa, toa, toa. Toa, toa. Baba, ninaomba kwa niaba ya Selina. Naomba kwa niaba ya Selina. Nyosheni mikono, sema njoo. Njoo, njoo. Sema njoo. Fire! Fire, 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 fire. Toa hicho kitu hicho kwa huyo mwanaume. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, narushua mshkuki. Pasi kwa kifua. Sha. Na ndoa huo ubongo feki. Huo ubongo feki na uondoa. Maroho ya hasira banduka. Umeweka nini kwa huyu mwanaume? Nyosha mikono. Kuna mama mmoja anachezea familia moja. Nyosha mikono. Sema mume wa Selina, leo tunakukomboa. Amani itawale. Sema roho ya hasira kupitia sadaka hii aliyoituma huyu dada ufunguliwe. Kupitia mwili huu tunakufungua kwa jina la Yesu. Hebu muite huyo mwanaume na mfungue akili yake. Pasuka kichwa. Ndio. Hicho mlichoweka kwenye kichwa kinaondoka. Pasuka chia. Pasuka chia. Mchawi mkubwa. Unamfanya msukule, unamcontrol kama unavyotaka. Baba anachukua upanga. Hicho kilichowekwa ndani na kiondoa. Fyeka shingo. Bye. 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 Mlazeni chini. Bye. Fire. Fire. Mlaze tu chini. Kanisa, nyosha mikono. Yaani huyu dada anamtumaga huyu sadaka kila siku, lakini anayemtendea haya ni mama mkwe. Hamtaki huyo dada. Huyo dada sio mchawi, ila mama mkwe ni shida. Sasa wengine mnapitia vita kwa sababu ya mama mkwe. Tena umempa mtoto jina la huyo huyo mama mkwe wizard. Nyosha mikono tumalize. Tamkeni upendo juu ya hii familia. Tamkeni upendo. Anaitwa Selina na mume wake. Sema tu hivi kwa jina la Yesu. Leo mnaongeleshana. Leo mnaongeleshana. Leo mnaongeleshana. We mwanaume ninakuita. Njoo! Alafu ninakufungua. Funguka. Hayo maroho aliyokuwekea yanaondoka. Funguka. Mama mkwe nakuita hapa. Njoo hapa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi huwaga nachinja watu kama nyie. Baba naagiza upanga. Ndio. Unapambana sana kumuua huyu, kumtenganisha na ndoa yake. Haya, kila ulichoweka kwenye ile nyumba, toa haraka. Tumia mikono. Tumia mikono. Toa haraka. Toa haraka ulichoweka kwa huyo mtoto. Bandua. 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 Baba, mikono yangu hii ni nyundo. Nimesema bandua. Toa ulichoweka kwenye kichwa. Haujanielewa. Bandua.
Bandua. Bandua. Bandua. Bandua. Bandua. Bandua. Toa haraka, tumia mikono. Toa haraka ulichoweka kwa mtoto wako wa kiume. Toa haraka. Bandua. Bandua. Toa haraka. Ehe. Hapo biashara imekaa vizuri. Toa roho ya hasira. Unashangaa mwanaume amekaa tu na mahasira hasira. Bandua. Bandua, bandua. Uliweka nini? Uliweka nini? Uliweka nini? Bandua. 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 Na kwenye kichwa, toa haraka. Unawezekana mshike mwenzio mkono, mwambie umewekewa liugali kichwani hujui tu. Bandua. Bandua. Na wengine wamewekea sufuria au likalai. Unakuta mwanaume amekaa naye ni dishi tu, kumbe ana likalai kichwani. Bandua. Haya, mfungue huyo mtoto wako kamba ulizomwekea. Mpaka na mdomoni ulimwekea ugoro. Bandua. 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 Na hizo kamba fungua. Kamba fungua. Kamba za miguu fungua. Kamba za mikono fungua. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka, nyosheni mikono. Sema imeandikwa, msiwaache wachawi kuishi. Sema leo hii aibu ya huyu mama mkwe inakuwa hadharani. Iwe hadharani isiwe hadharani. Aibike asiaibike. Aibike asiaibike. Rusha mawe ya moto. Fire! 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 Ninatamka upanga wa Bwana uwe juu yako, na nahesabu mara tatu, kifo kiwe juu yako kwa jina la Yesu. Sepa na usirudi tena. In the name of Jesus. Navua hilo gamba juu ya huyo kijana, navua hilo gamba juu ya Selina kupitia sadaka yake. Kanisa, nyosha mkono. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Selina, umefunguliwa. Sasa hivi muanze kuongea. Sasa hivi msinuniane tena. Sema tunapatanisha hii ndoa kwa jina la Yesu. Sema hakuna wa kuitenganisha kwa jina la Yesu. Sema amen. Mume wa Selina ninakukomboa, nakomboa na Selina kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Amen. Amka. Huyu hana mapepo. Kilicholeta hayo ni hii hapa sadaka. Mshike mwenzio mkono, mwambie acha kutoa sadaka uone.
See what you've done for me. See how you set me free.
Selina unampenda? Huyu hana mapepo jamani. Sadaka ilileta shida. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya ibada nataka ushuhuda, mtasikia mahaba yameongezeka huko kama yote. Makofi mengi kwa Yesu Kristo. Ila mwambie kabisa Selina, huyo mama mkwe wake ni shida, asipookoka imekula kwake. Piga magoti. Jamani, huyu ana vita kazini, nyosha mikono tumuombee. Wangapi mnasema hiyo biashara inaisha? Nyosha mikono juu. Simameni basi jamani. Malizeni hiyo vita. Mwiteni nani anaitwa? Mtuliza nini? Twende mbele za Mungu, omba. Baba, kwa jina la Yesu. Wewe roho uliyetumwa, wewe uliyetumwa kuleta vita kazini, ondoka. Omba jamani. Mbona muombi? Haya, vita ondoka. Vita ondoka kupitia mbegu aliyoitoa madhabahuni. Maajabu yatokee katika jina la Yesu Kristo. Fire shapa. Fire shapa. Shwari kuu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Leta sadaka ya kawaida. Hii hapa nini? Ni limbuko. Haya, leteni walimbuko njoo. Leteni sadaka ya kawaida. Wekeni sadaka ya kawaida karibuni jamani. Au mmeshatoa? Sadaka ya kawaida mmeshatoa? Kamata.
Baba, asante kwa limbuko aliyotoa mama, umtendee mema. Biblia inasema limbuko inaweka baraka kwenye maisha yake. Naomba baraka zisipungue kwako katika jina la Yesu. Nyosha mikono huku wakati naomba nawe jiombee. Baba, asante kwa waliotoa sadaka ya shukrani, na waleta mikononi mwako, uwabariki na uwainue. Uwatendee mema waliotoa fungu la 10. Na kuna wengine walinipa fungu la 10 kwa M-Pesa na wengine walinipa fungu la 10 kwa kunifuata ofisini. Wote uwabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mama Bishimie, andaa meza ya Bwana na ubiri chap kidogo, tule meza ya Bwana. Mwambie mwenzio kila mwezi, mwanzo wa mwezi tunakula meza ya Bwana. Mwambie mwenzio kila mwanzo wa mwezi tunakula meza ya Bwana. Mbona mwambiani jamani? Paulina yuko wapi? Paulina mpiga vuvuzela yuko wapi? Mtafuteni Paulina, mwambie nataka nianze kuhubiri, aje hapa. Akae na vuvuzela. Jamani, kuna kongamano la dini ya Pentekoste Urejesho litafanyika nafikiri mwezi wa 7 au wa 8, litafanyika Dodoma. Mwambie mwenzio jiandae. Kwa tumealikwa wote Tanzania nzima twende Dodoma. Ila utajilisha, utajilaza, sijui nafikiri labda chakula tu. Saa 6. Ema, muifute ifeni jamani. Inawezekana hata kukohoa kwangu ni kwa sababu ya uchafu ulioko hapa. Hivi hata mfunuli mzima kidogo watu waone uchafu. Ukiwa umeamka kiroho, unaweza kujua yaliyojificha. Unajua kwa nini umedondokea kwenye mahusiano feki? Ni kwa sababu umelala kiroho. Lakini ukiamka kiroho utajua yaliyojificha. Sema amina. Sasa mwezi wa 5 ni mwezi umeosimama kwenye namba 5. Haleluya. Ndio nimeanza kuhubiri. Mwezi wa 5 ni mwezi umesimama kwenye namba 5. Katika lugha ya Kiebrania namba 5 inaitwa Hey. H E Y. Hey. Katika zile alfabeti za Kiebrania namba 5 inaitwa Hey, ambayo hii namba 5 katika lugha ya Kiebrania inahusishwa na mambo ya kiroho, ikiwa na maana namba 5 ni namba ya neema. Wanangu, pokeeni neema katika jina la Yesu. Mnasema wanangu, pokeeni neema kwa jina la Yesu. Ili kanisa hawataki neema za mwezi wa 5. Ninasema pokeeni neema kwa jina la Yesu. Esta sura ya 2 mstari wa 17. Esta sura ya 2 mstari wa 17. Soma.
Nasoma katika kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote,
Ndio. Ehe. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote. Endelea.
naye akapata neema na kibali machoni pake
Ehe. Naye akapata neema na kibali machoni pake. Endelea.
kuliko mabikira wote.
Ehe.
Basi akamtia taji la kifalme kichwani pake,
Kanisa la Bwana, nyosha mikono juu namna ile. Sema amina. Endelea.
akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Makofi mengi kwa Yesu Kristo. Jamani, kama hamuitiki mimi nashindwa kuendelea. Nasema sema amina. Itika namna ile, sema haleluya. Wakati fulani taifa la Bwana lilichukuliwa utumwa. Sema amen. Lilivyochukuliwa utumwa, Wayahudi wakapelekwa utumwa chini ya utawala wa mfalme alikuwa anaitwa Ahasuero. Ahasuero alikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Vashti. Vashti alikuwa ni miongoni mwa wanawake warembo, kwa sababu mpaka unaolewa na mfalme lazima uwe kisu.
Bwana tusaidie.
Amen. Amen.
Lazima uwe kisu. Sasa Vashti, sema ehe. Sema ehe. Vashti akaitwa, akawa anaitwa mbele ya wakuu ili aende mfalme amuonyeshe mbele ya wakuu. Yule mwanamke anakataa kwenda, siwezi kwenda. Mwanamke huyu alikuwa na kiburi cha hatari. Unajua kuna wanawake wana viburi na vibulwa. Huyu alikuwa na kibulwa kimepita level ya kiburi. Wazee wakamshauri wakasema, huyu mwanamke atakuaibisha mfalme, piga chini, tutangaze nchi nzima tuupate mwanamke mwingine. Vashti, Bwana asifiwe. Nakula kidole. Bwana Yesu asifiwe. Umenikamatia fimbo, umekuja kunipiga kimbola. Nyosha mikono namna ile, sema amen. Vashti akaachishwa ndoa kwa sababu ya kiburi. Naomba nitangaze kwa jina la Yesu, kama uko hapa mwanamke unasali hapa na bado una kiburi, Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Kuna ndoa zingine zinavunjika si kwa sababu hujui kupika, unajua sana, kiburi. Na wengine ndoa zinavunjika kwa sababu ya domo. Ameokoka pote, domo tu bado halijaokoka. Ninasema linaokoka leo kwa jina la Yesu. Amina zinazidi kuisha, maana wenye madomo ni wengi. Nyosha mikono niendelee kidogo. Ikapigwa mbiu parapanda, bobo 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 bobo, mfalme. Ilipigwa kama hivyo. Mfalme sasa ana Asuero anataka mwanamke wa kuoa. Walimbwende wote mlioko kwenye jimbo la mfalme Asuero, piga tena. Mnaposikia tarumbeta hii ni ishara kwamba tukutane wapi? Shushani ngomeni. Tukutane Shushani ngomeni. Mfalme anataka wanawake wakali ili apate mke wa kuoa. Huwezi amini, kama ingekuwa Tanzania kina Wema Sepetu wangeenda, kina Zuchu wangeenda, wote wangeenda. Umenisikia? Wale mnaowajua mamisi Tanzania, Miss Tourism, wote wangeenda. Nani asiyetaka kuolewa na mfalme?